Kata ya Tangazo, kata ya Naumbu, kijiji cha Namgogori, hakuna kabisa minara ya mawasiliano. Je, ni lini serikali italeta minara ya mawasiliano katika jimbo la Mtwara Vijijini kiujumla?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Maeneo aliyoyataja itabidi tukajiridhishe kama hayapo kwenye mradi wa minara unaoendelea sasa hivi wa rural coverage, tutafanya tathmini na tutaingiza kwenye mradi unaofuata ili wananchi wake wapate huduma za mawasiliano.
Mheshimiwa Kiswaga nimekuona na Mheshimiwa Deo Mwanyika.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuuliza swali la nyongeza. Katika minara zaidi ya 750 aliyotoa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi katika jimbo la Kalenga nilipewa minara 10. Sasa ni lini mtakwenda kujenga minara hiyo katika kata ya Masaka ambapo napo nilipewa?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kiswaga kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa minara 758 kwa ajili ya kupelekwa kwenye maeneo hasa ya vijijini na jimbo la Mheshimiwa Kiswaga lilipata mgao huo. Changamoto iliyotokea, minara hii 758 haiwezi kuanza kujengwa yote kwa wakati mmoja, inajengwa kwa awamu, na bila shaka jimbo lake liko katika mchakato huo wa ujenzi. Ile ambayo ilikuwa ijengwe na Vodacom kulikuwa na changamoto, waliagiza vifaa vyote kwa wakati mmoja, kwa hiyo vilichelewa kidogo kufika, lakini hivi tunavyoongea vifaa vyote vinavyotakiwa viko nchini na ndani ya muda mfupi tutaona hiyo minara ikiinuka na wananchi wake watapata huduma wanazostahili kupata.
Waheshimiwa wabunge, mnazungumza kwa sauti kubwa, naomba mzungumze taratibu ili tuwe tunaelewana. Mheshimiwa Deo Mwanyika alafu Mheshimiwa Aida Kinani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo anafanya kazi na namna ambavyo wizara inabadilisha nchi yetu kidijitali. Nimekuwa nikiuliza swali kuhusiana na mnara mmoja tu. Wengine wanaongea minara 10, 15, mimi minara miwili tu, mnara wa kijiji cha Uliwa. Mwaka jana niliambiwa ungejengwa, mwaka juzi niliambiwa ungejengwa mwaka jana. Mwaka jana nikaambiwa utaingizwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Lakini hata kwenye bajeti ya mwaka huu mimi sijaona. Nimeona mnara mwingine wa kijiji kingine, lakini Uliwa ndio kwenye tatizo hasa la mawasiliano. Na pana shule, pana sekondari, pana zahanati, pana kituo cha afya, lakini hawana mawasiliano, wako chini. Mheshimiwa Waziri, ni lini sasa Uliwa itaingizwa kwenye bajeti na itapata mnara huu?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Mwanyika kama ifuatavyo. Kwanza namshukuru kwa pongezi zake kwa niaba ya watumishi wa wizara tunazipokea, asante sana. Mheshimiwa Deo amekuwa akilifuatilia jambo hili sio mara moja, sio mara mbili. Nataka nitoe ahadi ndani ya bunge lako, mimi na Deo tutakaa pamoja tulishughulikie hili jambo, tuhakikishe tunalimaliza. Mheshimiwa Deo, nikimaliza nitakuja tukae, nichukue taarifa zako, nione wapi tunakwama, lakini kuhakikishie kwamba nia ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia ni kuhakikisha kila Mtanzania popote alipo anaunganishwa na huduma za mawasiliano.
Mheshimiwa Aida Kinani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri, natambua mikakati inayoendelea ya kuunganisha mkoa wa Rukwa na Katavi kwenye maeneo ambayo hayana mawasiliano. Ningependa kufahamu, kwa sababu mawasiliano ni haki ya wananchi wote, kuna kata nne ambazo bado hazina mawasiliano: kata ya Mkinga, kata ya Kipili, kata ya Isale na kata ya Mkwamba. Ni lini watu hao watapata mawasiliano?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba mikakati inayoendelea lengo lake ni kuhakikisha kila Mtanzania popote alipo anapata huduma za mawasiliano na hasa mikoa ya pembezoni. Na mimi nimefanya ziara kwenye baadhi ya maeneo ya Rukwa na Sumbawanga, Katavi na kadhalika, na najua changamoto iliyopo na hasa maeneo haya ya mipakani. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, kata ulizozitaja takwenda kuangalia kwenye mradi wa Tanzania ya kidigitali. Kama hazimo, jambo ambalo siamini, kama hazimo nitahakikisha zinaingia kwenye mradi unaofuata, na kama zimo tutasukuma ili mradi huo uanze mapema tuwahudumie wananchi wako.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kwa majibu hayo, Mheshimiwa Bunge. Tunaendelea na Wizara ya Maji, Mheshimiwa Silvestry.